Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, hii ni Matukio Online TV. Moja kwa moja utakuwa hujakosea pale endapo utabonyeza maandishi yanayosomeka subscribe uliopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utatani on notification, kwa maana utakuwa ukipata taarifa zote ambazo zinakuwa zinachapishwa ndani ya Matukio TV. E bwana, mimi naweza nikasema kwamba swala zima la Abdul Nasibu kurudiana na Zari the Boss Lady, kila kitu kipo sawa na ni kwamba swala la muda tu, kwa sababu kila kitu kinajieleza na watu wote waliopo karibu ya Diamond Platnumz, Abdul Nasibu Simba. Mimi nimekuwa nikipenda kumuita Simba kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya anachukua ile tabia ya mnyama simba, yule ambaye anatawala mbuga zote. Na huyu mimi naweza nikasema kwamba ni simba kutoka mbuga ya Tandale, lakini moja kwa moja anachakaza vijana wote ambao wanakuwa wanazegazega katika masuala mazima ya industry ya muziki. Lakini kwenye swala zima la industry ya muziki, kila mmoja anatambua kwamba Abdul Nasibu kwa sasa ni moto wa kuotea mbali, na hivi karibuni atakwenda nchini Zurich na baada ya hapo atakwenda Denmark, ambako kote atakuwa na shows za international, kwa sababu tunatambua kabisa kwenye swala zima la shows Abdul Nasibu amekuwa akifanya vyema zaidi, na hiyo itakuwa ni tarehe 6 na tarehe 7 mwezi Machi. Lakini bwana, swala zima ni kuhusiana na mama watoto wake au mama wa moyo wake kabisa. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Unaweza ukabisha, lakini ukweli ni kwamba Abdul Nasibu hapo huwa hachomoki, na hicho ndicho kitu ambacho wanasema siku zote, kama huwezi kupambana naye basi jitahidi uungane naye. Ndicho ambacho kimeamua kufikia na mwafaka wake umefikia hapo. Na inasemekana kwamba sekeseke lote la Abdul Nasibu na Tanasha Donna ni kuhusiana na kwamba mahusiano yalianza kuonekana kwamba dhahiri shahiri Abdul Nasibu anakwenda kuendeleza mahusiano yake na Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wake wawili, Tifa pamoja na Nillan. Na mimi naweza nikasema kwamba ni moja ya familia ambayo ilikuwa ikipitia kila kitu ambacho inaweza ukasema kwamba ni familia bora, na tulikuwa tukiona kabisa kwamba Abdul Nasibu alikuwa akisaidia baadhi ya kazi pale ambapo alikuwa na Zari the Boss Lady, tofauti na pale ambapo alikuwa na Tanasha. Hatukuwahi ona kitu kama hicho. Sijajua ni kwa nini, lakini tusipende kuingilia zaidi masuala kama hayo. Lakini kila kitu kinafahamika kabisa. Moja ya watu ambao wameendelea kuzungumzia swala hilo, kila mmoja amekuwa akitoa baraka zake kwamba Abdul Nasibu afanye mpango aweze kurudiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu kila shabiki wa Abdul Nasibu anatamani kitu kama hicho. Unahisi ni kwa nini? Hata wewe msikilizaji wa Matukio Online TV, moja kwa moja utakuwa unatamani kitu kama hicho kiweze kutokea. Unaweza ukajiuliza pia wewe mwenyewe ni kwa nini, na mimi naweza nikasema majibu ni mengi zaidi, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kila kitu tayari amekwisha kipitia, na Abdul Nasibu anapaswa kuwa na kariba ya mwanamke wa aina kama Zari the Boss Lady, kwa sababu anakuwa anamsaidia kwenye masuala mengi zaidi, hasa masuala ya kimaendeleo. Na tuliona maendeleo ambayo aliyapitia au aliyapata Abdul Nasibu pale ambapo alikuwa na mwanamke huyo Zari the Boss Lady, raia kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake nchini Afrika ya Kusini. Leo hii Zari ana watoto wawili wa Diamond Platnumz, Abdul Nasibu Simba. Anaweza nikasema kwamba Mama Dangote wajukuu wake wa kwanza kuweza kuwapata kutoka kwa Abdul Nasibu alikuwa ni Tifa, na baada ya hapo alikuja Nira. Kwa hivyo naweza nikasema watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mtoto wa upande wa Hamisa hakuwahi postiwa hata na bibi yake hata siku moja, na ilihali kabisa kwamba ni mtoto wa halali wa Diamond Platnumz, Simba huyu ambaye amekuwa akichalaza bakola hovyo hovyo. Mimi naweza nikasema hivyo, sijajua ni kwa nini, lakini Abdul Nasibu hiyo tabia yake ndiyo ambayo kuna siku moja amewahi katika kumtakia heri ya kuzaliwa mtoto wake Nillan, alisema kwamba anakuombea ukue, ukifikia umri wewe uweze kuwachalaza bakola tu, hela niachie mimi baba yako na kutafutia. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba hiyo tabia anaweza kalisisha hata watoto. Lakini pia vile vile naweza nikamalizia swala kwamba Mama Dangote aliwapenda sana wale watoto wa upande wa kwa Zari, kwa sababu ndio watoto ambao walikuja kumdhihirishia kabisa kwamba kijana wake ana uwezo wa kuzalisha, kwa sababu maneno yalikuwa yanapigwa mengi zaidi. Diamond Platnumz alikuwa akipewa lawama nyingi, pia vile vile akipewa majungu makubwa. Na kama unavyotambua kabisa kwamba Abdul Nasibu ni mtu ambaye kila siku lazima azungumziwe katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa hasa platform za YouTube, Instagram, huko Twitter, kila mahali Abdul Nasibu anazungumziwa. Kwa Kwa hivyo hicho kitu inawezekana Mama Nasibu kilimkwaza kiupande mwingine, lakini pale ambapo alifanikiwa kutokea Tiffah, basi amini alifurahi sana na kusema kwamba inshallah mwanangu, kumbe alikuwa akinenewa maneno mabaya na ambayo hayana msaada wowote. Lakini atakuwa alikuwa na wasiwasi kidogo kwamba huenda labda amebahatisha au si yeye, lakini mwisho wa siku tukaona Nillan tena ameongezeka. Hapo ndipo ambapo Mama Abduli au Mama Dangote alifurahi zaidi na kusema kwamba hakika mwanangu ni jembe, na ndio maana wale watoto wa upande wa kwa Zari za Boss Lady wanapendwa zaidi. Lakini pia kwa nini Zari anapendwa na Mama Dangote? Kwa sababu ndiye mwanamke pekee ambaye alichukua jukumu la kuwa mama au mzazi wa watoto wa Abdul Nasibu kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu kila mtu alikuwa akilikimbia jukumu hilo, lakini mwisho wa siku Zari alibeba jukumu hilo na kulibeba moja kwa moja mpaka kuwa mzazi mwenza na Abdul Nasibu. Hivi karibuni Abdul Nasibu kila kitu kitakuwa wazi na watu wote mtaendelea kujua. Nini maoni yako kama wewe ni shabiki nguli kabisa wa Abdul Nasibu Simba, a boy from Tandale, mnyama ambaye anateketeza katika masuala mazima ya music? Drop comment yako sehemu ya comment section, tutakometisha kinoma noma. Lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV kwa stori zote ambazo zinakuwa zinaendelea mitandaoni, utazipata kwa wakati muafaka kabisa ndani ya masaa 24. Asante sana.